Njaa, ni nini? Ukiwa unasimama na Kristo, hakuna kitu kitakutenganisha hata nini, hata udhalimu wowote hauwezi, ukiamua. Na ukiamua huo urafiki, mnajua mimi huambia the first 3 centuries watu waliuawa kwa ajili ya imani yao, waliuawa wengi sana kwa ajili ya imani yao, hata mitume wote isipokuwa Yohana peke yake, wote mnajua vile waliuawa wote kwa ajili ya imani yao, lakini hawajasahaulika, hawajasahaulika. Kristo hawezi kumalizwa na udhalimu wowote wa binadamu, kwa sababu kama nina imani yangu nasimama naye. Ninakumbuka wakati korona ilikuja, tukaambiwa hata tusiwe na misa, tusiwe na nini, tukafungwa kila wakati. Mimi nikasema sitafunga. Nikasema hata kama kwa sababu walikuwa wanasema ukisikika ukiomba utakuja ushikwe na mapolisi sijui na machifu na nini. Tulikuwa tunaombea hapa, nikawaita prayer warriors. Tukaendelea, hatukufunga. So unasimama, unasema imani yangu na upendo wangu na Kristo si haitakatazwa na yoyote. Na ndio mfano huo tumepata kwa hawa mashahidi wa Uganda. Karoli Lwanga alikuwa kijana mdogo sana na haikumkataza asimame. Hata Sister Anna Ali tangu alipopenda mambo ya Mungu, namjua hata akiwa huko primary huko inaitwa Kidawa ama Kipkelion huko, alikuwa akiwa mtoto mdogo tu anapenda mambo ya Mungu, hauwezi kumkataza.
Kipkelion.
Alikipitia machungu mengi sana, lakini huwezi kumkataza. Nini inaweza kukutenganisha? Nini inaweza kukutenganisha na Mungu kama una imani? Ukiona unatenganishwa na Mungu, imani yako iko na maswali inatakikana. So wengine 18 years, wengine 16, 17, lakini walisimama tu. Na huyu kijana akabatiza wengine kwa ajili ya imani yake, wakiwa katika jela korokoroni, akawabatiza na walichomwa kwa moto nini, lakini imani yao haikuwezwa, haikukatazwa. Wengine wakakatwa kichwa na kutupwa motoni. It's okay. Binadamu ni dhalimu sana, hata kuliko wanyama wa huko msituni. Hiyo mitendo yote walifanya, lakini hawakukataza imani. Nakumbuka mtakatifu mmoja, msichana mdogo, alikuwa hata anakatwa matiti akiwa hai, lakini imani yake haikuisha. Nakumbuka pia hata Laurenti alikuwa anachomwa kama nyama choma, anasema pindua pande hii, pande hii imechomeka vizuri, pindua pande hii, mpaka wale wanamchoma wanashindwa, huyu ni binadamu ni wana aina gani? So mtu akiwa na imani, hakuna kitu kinaweza kukutenganisha na imani yako. Juzi nilisoma somo lingine, I think it was on the first, ilikuwa nasema hate evil, hate evil, penda tu mema. Hate evil, Agnes,
Chukia maovu.
chukia maovu, chukia maovu, penda mema, tenda mema uende za na be patient in tribulations. Ukiwa na mashida zote, kuwa mtulivu tu, be patient in tribulations. Na ikasema kitu ingine kigumu, bless those who curse you. Bless those who curse you. Kwa Kiswahili,
Wabariki.
Wanaokuchukia.
wabariki wanaokulaani.
Kulaani. Kulaani.
Akikutukana sana, ingiza akuite majina yote ile anataka, alafu namwambia sawa tu, sina la kukwambia, sawa tu. Inamrudia yeye mwenyewe, itamsumbua yeye mwenyewe. So bless those who curse you. Mtu akikwambia shetani enda wapi, okay, Mungu akubariki, sawa tu. Hiyo itamsumbua kwa sababu itamrudia yeye mwenyewe. Basi hiyo ndio ni mafundisho ya watakatifu hawa wa Uganda, and they are is a wonderful teaching. Alafu tusikie hii ya Yesu, mafundisho yake. Ninajua kuna wengine waliumia sana na hiyo Viingereza vilikuwa vimejazwa hapa. Yesu alipowaona makundi ya watu, kulikuwa na watu wengi, alipanda mlimani, mafundisho ya mlimani, akaketi na wanafunzi wake wakamwendea, naye akaanza kufundisha. Haya ni mafundisho ya Yesu akiwa mlimani. Heri walio maskini rohoni, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Tuwe maskini kwa kutafuta ufalme wa kiroho, sio maskini wa pesa kila wakati pesa, hapana. Heri maskini wa kiroho, ufalme wa mbinguni ni wao, kwa sababu watautafuta kila wakati.
Wa kiroho.
Unasikia, ai, nimepungukiwa nifanye nini? Nimepungukiwa nifanye nini? Heri, heri ni waliobarikiwa. Alafu ya pili, heri walio na huzuni, maana watafarijiwa. Don't give up. Hata ukiwa na huzuni, Mungu atakufariji tu. Mungu atakufariji. Halafu heri walio wapole, hao ndio watarithi nchi ya mbinguni. Wapole, wapole. Upole ni kitu muhimu sana. Heri wenye njaa na kiu ya kufanya atakavyo Mungu. Unajiuliza, nitafurahishaje Mungu wangu? Unataka kufanya yale yatafurahisha Mungu. Hata saa zingine unaanguka sawa, lakini jipanguze hiyo mavumbi na uendelee na safari. Alafu heri walio na huruma, tuwe na huruma, maana watahurumiwa. Ukihurumia watu unamsaidia Yesu, si ni kweli? Alafu heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Tuombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuwe na moyo safi. Ukiwa na moyo safi, hata dunia haiwezi kuwa na vita kama tungekuwa na moyo safi, kwa sababu sitaki kutendea mwingine mabaya, si ni kweli? Heri wenye moyo safi, hao ndio watamuona Mungu. Heri wenye kuleta amani, na tuombee amani sana. Hata viongozi wetu sasa wanatusiana vibaya mpaka unauliza, kai, hawajui watoto wanawasikia watoto wao ama nini? Tuwaombee wasihubiri vita, maana wataitwa watoto wa Mungu. Wenye wako na wanahubiri amani wataitwa watoto wa nani? Wa Mungu. Heri wanaoteswa kwa sababu ya kufanya atakavyo Mungu, kama hawa mashahidi wa Uganda na wengine, hata wakiteswa, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Miaka hiyo yote bado wanakumbukwa tu. Hata sasa kuna Wakristo wengi sana wameenda Uganda, wengi. Heri yenu ninyi watu wakiwatukana na kuwadhulumu na kuwasingizia kila kitu aina ya uovu kwa ajili yangu. Watu wakikuingilia, Hana kazi ingine, wacha waendelee hii na pere pere pere, usiku atalala tu, hiyo redio yake itafungwa tu, si lazima alale. Usisumbuke sana. Furahini na kushangilia, maana tuzo lenu ni kubwa mbinguni. Kwa hivyo kile tunaambiwa tuwe na unyenyekevu na upole, kwa sababu dunia si rahisi. Dunia ina magumu, na usifikirie unaishi na malaika, hauishi na malaika. Saa zingine hata unashangaa, mumejionea, hakuna kitu umefanya, hata hujui ni nini, alafu mtu ameanza kukutusi tu. So kwa hivyo tuombe upole, tuombe utulivu ituongoze. Hiyo ndio mafundisho ya Yesu, sio yangu, ni Yesu mwenyewe alitufunza siku gani? Siku ya leo, si ndio? Yes. Saa zingine kuna vitu ambavyo hutokea mpaka unashangaa. Mama, mnajua saa zingine umepika vizuri vizuri kabisa, alafu ukipelekea mzee, ondoa hii takataka, kwenda patia mbwa, kwenda peleka kwa kuku, mimi sikuli sikuli. Unashindwa sasa, tumefanyiana nini na yeye? Nini mbaya? Hamukugombana, hamukufanya chochote, kwa sababu shetani anapenda kuingiza nini? Mambo yasiyo mema. Shetani hapendi amani,